Mheshimiwa Heche,
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru na nataka nimshukuru kakaangu Doto kwa kukubali na kutaja kwamba kipindi hiki watu wa Nyamongo watalipwa stahiki zao ambazo wamedai kwa muda mrefu. Nakushukuru sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka anipe ufafanuzi kwa sheria tuliyotunga, sheria namba 6 ya Unconscionable Terms ya mwaka 2017, kifungu cha 5 kinasema baada ya mkataba kusainiwa, ndani ya siku 6 za kikao kinachofuata cha bunge, mikataba italetwa bungeni kwa ajili ya wabunge kujadiliwa. Ni lini serikali italeta huo mkataba na ni kwa nini serikali kwa muda wote huu, mabunge yamepita mawili, haijaleta mkataba humu ili kwa niaba ya wananchi tujadili na tutoe mapendekezo, tuone mapungufu kama yale niliyoyaona kwamba kwenye randama unasema tutagawana faida za kiuchumi, faida za mauzo 50 kwa 50, ukurasa wa 13. Lakini kwenye hotuba unasema ni faida za kiuchumi. Sasa faida ya gawio na faida za kiuchumi ni nini na nini? Sasa hiyo vitu vinachanganya, ndio maana sheria ili provide kwamba kifungu cha 5 utaleta mkataba. Sasa ni kwa nini haijaletwa na inaletwa lini hapa? Mheshimiwa Spika, naomba ufafanuzi huo.
sijui kama mwanasheria mkuu wa serikali au nani. Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, hoja hii uzuri iliibuliwa pia kwenye kamati na Mheshimiwa Heche aliibua vizuri tu, na tulitoa majibu tukaambia kwa sheria ile akiisoma vizuri, bunge likihitaji hiyo mikataba wakati wowote litaletewa.
Mheshimiwa, nafikiri imeeleweka. Haya Mheshimiwa Heche, maana ni jambo muhimu hili. Na ndio maana nikasema mwanasheria mkuu wa serikali hili
Ni jambo ndio maana nimetaja na kifungu, Mheshimiwa Spika.
hebu kisome.
Ngoja nikisome. Tanivumilia kidogo kwa sababu nilikuwa nimefunika na imepotea kidogo. Tafadhali.
Wakati unatafuta Mheshimiwa Mbogo, wewe tafuta tu kwa amani.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, ili kuweza kudhibiti madini nchini, serikali iliweka msisitizo kuwa na smelter humu Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ya uwekezaji kwenye hizi smelter na hususan maeneo ambayo unakuta kwamba yanapatikana madini zaidi ya aina moja, karibuni 7 mpaka 9. Kwa mfano ukanda wa mkoa wa Katavi. Na changamoto hii ya uwekezaji wa smelter imeleta tatizo kwa wawekezaji ambao wameshafanya uwekezaji wa awali wa kuwa na uchimbaji. Sasa serikali inaenda kuwasaidia vipi, aidha kwa kuwekeza kujenga hizo smelter au kwa kuwaruhusu kwa utaratibu ambao mtaona unafaa ili waweze kuuza makinikia na serikali iweze kupata mapato. Nini wazo la serikali?
Ufafanuzi wa jambo hilo Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye hotuba yetu ni kwamba tumetoa leseni za watu kujenga smelter na maeneo ambayo yanajengwa smelter Mwanza, Geita pamoja na Kyerwa kwa ajili ya madini ya bati. Na nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli changamoto hiyo ipo ya watu kusafirisha madini ambayo ni ghafi. Kama mnavyokumbuka, mwaka wa juzi tulitengeneza mwongozo wa kusafirisha madini ghafi ambayo ni kipindi cha mpito, na wako watu kweli ambao wanahitaji kusafirisha makinikia. Kuna taratibu ambazo tulikuwa tunazikamilisha kwa ajili ya kuwapa utaratibu maalum baada ya mwongozo ule kutoka, ili tuweze kuwapa vibali vya kusafirisha. Imani yangu ni kwamba wawe na subira, tukisha kukamilisha jambo hilo basi tutatoa vibali hivyo.
Mheshimiwa Heche, tunarudi kwako tusomee.
Asante Spika. Kifungu cha 5 kinasema all arrangement, all agreement on natural wealth and resources made by the government shall within 6 sitting days of National Assembly next following the making of such arrangement or agreement be reported to the National Assembly.